Tulalava Lugua, mshiriki wa kwanza wa shindano la Luckiest Bride 2020, na leo hii tumejumuika hapa Tabata Kisukuru nyumbani kwa ajili ya kujadili mawili matatu kuhusiana na harusi yangu. Lakini pia leo hii nimejumuika na watu ambao wananisapoti, sponsors wangu wako hapa kwa ajili ya kujadiliana nao mawili matatu kwa ajili ya harusi yangu. Lakini pia nina utambulisho, nianze kwanza na mama yangu mzazi.
Mzaa chema. Mama, mama.
Huyu ndio mama yangu mzazi, anawakaribisha sana, karibuni nyumbani, mjisikie mko huru.
Karibuni sana.
Unaweza kuwasalimia?
Mimi salamu yangu ninaitumia Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni wanangu, karibuni sana. Hapa ni nyumbani, huyu ni binti yangu wa kwanza. Nina watoto wengine wawili, mmoja yuko Mbeya, mwingine yuko Iringa wa mwisho. Tuna mjukuu wetu mmoja, mume wangu yuko kazini, hajafanikiwa kuwepo. Ninawakaribisha mno mno mno, Mungu awabariki. Kuna rafiki zake Tula, jamani, karibuni wote wanangu. Karibuni sana. Nina WADHAMINI wake wako hapo, karibuni. Mungu awabariki. Amina. Na mtakapoondoka mimi nitawaombea.
Amina.
Karibu sana. Amina.
Huyu ndiye mama yangu mzazi, lakini pia nimtambulishe mama mkwe wangu.
Mama, mama.
Karibu.
Habari za jioni.
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba. Kwa majina yangu naitwa Pamela Siwale, ni mkwe wake na Tulalava. Nashukuru sana WADHAMINI, mmefanya kweli kazi kubwa, maana nilikuwepo katika ile shughuli, niliona mambo mengi mlioyafanya na mengi, na nimeona vile ambavyo mlivyokuwa wakubwa na mna mambo makubwa, mnaonekana wadogo maofisini, lakini mambo yenu makubwa.
Jamani, tunashukuru sana mama, tunashukuru kwa kutupokea. Tunashukuru kwa muda wenu, mmekaa muda mrefu. Tumepotea potea lakini finally tumefika. Tuna ari ya kufanya kazi na nyinyi. Yaani sasa hizi swali mzuka umepanda. Sponsors tunatamani yani tuanze saa hizi mambo yetu mapema ili katikati hapa tushasettle kila kitu, biharusi wetu wame relax, kwa sababu ndio maana tumechukua vile vitu ambavyo ni complicated sana vinavyomhusu yeye ili awahi kurelax mapema. Yeah, kwa tunataka tuanze mambo yetu mapema. Sasa leo nadhani watu wote ambao mnatakiwa kupimwa pimwa, zile consultations za one to one, sio kwenda ofisini kufanya nini, tumeamua tuzilete hapa. Kwa hiyo tutawapima, tutasikiliza biharusi anataka nini, anafanya nini, ili tumuondoe katika hiyo stress, aendelee kufocus na maandalizi mengine, familia iendelee na maandalizi mengine, na sisi kwa upande wetu tuanze kudeliver ili tusubiri tu sasa ile big day. Kwa upande wetu sisi sponsors tumejipanga vizuri. Yaani sisi safari yetu ndio ilianza baada ya ile shindano, sisi safari ndio ilianzia pale. Unlike bibi harusi wetu pale ndio alikuwa amemaliza, lakini sisi pale ndio tumepokea kile kijiti, sasa hivi tunataka kutekeleza. Kwa hiyo tunawaomba watu wanaotufuatilia, sio mashabiki as such, lakini supporters wetu kwa upande wa wananchi huko, waendelee kutupa moyo, waendelee kutuombea kwamba tuweze kulifanikisha hili, wamwombee Tulalava na familia yake kwa ajili ya hii harusi, na tunatarajia mambo makubwa zaidi, na tunaamini kwamba this will be harusi ya mwaka 2020. Yaani hakutokuwa na harusi kama hii inshallah. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuendelee kushikana katika hili. Kwa tunashukuru kwa kutupokea Tula.
Karibuni sana.
Very, yani watu ambao wakarimu sana.
Kwa majina naita Rehema, ni mmoja wa maids katika harusi ya rafiki yetu mpendwa, na kama mnavyoona hao ndo maids wake wengine.
Kama tulivyo tumejipanga vyema na tuna uzoefu katika hayo mambo, kwa hiyo rafiki yetu anatujua. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tutafanya vizuri na sherehe itapendeza. Pia tunashukuru sana ma sponsors kwa sababu wao ndio wamesaidia mpaka hii kitu imefika mpaka hapa. Kwa sababu hata ilivyoanza hata sisi tuliona kama masiara, lakini at the end vitu vimekuwa vizuri sana. We are very happy kusema kweli, kama marafiki zake tunajisikia vizuri sana.
Mbele yenu niko na mdhamini wangu ambaye yeye atadhamini interior design ya mahali ambapo nitaishi mimi na mchumba wangu. Nikiongelea interior design nazungumzia zile designs za ndani. Anaitwa Roy Design. Karibu.
Okay, nashukuru sana. Mimi naitwa Cecilia Moses, lakini jina la kazi ni Roy Design na ni mmoja ya WADHAMINI wa Luckiest Bride. Luckiest Bride. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitakuwa nafanya interior designing ya sehemu ambayo anaenda kuishi yeye na mume wake by then wakiwa wameshaoana. Kwa hiyo nikiongelea interior designing naongelea muonekano mzima wa sehemu watakaoishi, arrangement ya space, kama ni living room, kama ni bedroom kwao, kama ni kitchen. Kwa hiyo muonekano mzima wa sehemu yao watakaoenda kuishi. Kwa hiyo katika usaidizi wangu itakuwa kwanza kuwafanyia 3D muonekano mzima wa hiyo nyumba yao, na pia kuwasaidia katika haya mambo ya shopping, selection ya hizo furnitures, carpets, nini na nini, na baadhi ya maduka ambao mimi na timu yangu tuna discount, kwa hiyo itakuwa rahisi kwake akiwa anahitaji sema carpets, makochi au decor zozote za ndani. Kwa hiyo kwake inakuwa rahisi yeye kuvipata kwa sababu mimi nitakuwa naenda kuvishughulikia katika kuvinunua, kuvipanga katika nyumba yao ambao wanaenda kuishi. Kwa hiyo karibuni sana na tunafurahi sana sana kufanya kazi na Tulalava.